Don't forget to subscribe, to like, share and comment. SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya SAVP TV. Leo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku kuu ya mwaka mpya, tupo katika eneo la Nyerere Square. Wananchi wengi wamekuja hapa kufurahia na kusherehekea siku hii, wamekuja pamoja na familia zao. Katika siku hii ya leo nipo hapa katika eneo la Nyerere Square, nipo na mtumishi wa Mungu hapa, tutaenda kuzungumza naye maneno mawili matatu. Wako mtangazaji ni Jafet Tweve wa SAVP. Twende pamoja. Ndugu, habari?
Njema, njema, njema.
Kwema.
Tunamshukuru Mungu, tuko vizuri.
Tunakaribisha katika eneo hili la Nyerere Square katika vipindi vyetu vya SAVP TV. Kabla tujafika mbali, ningependa ujitambulishe. Wewe ni nani na umetokea wapi?
Ya, mimi naitwa James Gorodian Lwegerela, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati na ni mwinjilisti wa vitabu.
Aha, wewe ni mwinjilisti wa vitabu unatoka kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati. Katika shughuli ambayo unafanya ya uinjilisti, nadhani hii zana ambayo umekuja nayo hapa ni kwa sababu ya kusambaza ujumbe wa neno la Mungu, sivyo?
Ndio, ndivyo ilivyo. Tumekuja kwa ajili ya huduma hii ya utume, huduma ya uinjilisti wa kugawa vitabu.
Katika huduma hii ya kugawa vitabu, wewe umehusika wapi?
Katika kufanikisha huduma hii bwana, mimi nimepambana katika kuwaomba washiriki waweze kusapoti, kuchangia vitabu, tuweze kupata vitabu ambavyo tumevipata kwa ajili ya kufanya huduma hii, kuwagawia watu wakazi nao waona hapo wamejaa. Mimi nimepambana kuwaomba washiriki mmoja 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 kadri kila mmoja atakavyoweza, na ndivyo walivyofanya, na tumepata idadi ya vitabu hivi, tumekuja kugawa katika maeneo haya.
Safi. Baada ya kuwaambia washiriki waweze kuchangia vitabu, ni vitabu vingapi ambavyo umefanikiwa kuvipata?
Ya, tumefanikiwa kupata vitabu zaidi ya 1300, zaidi ya 1300 ambavyo tumekuja kuvigawa kwa wakazi hawa kama unavyoona. Nadhani mnaona wakazi ni wengi, na hivi ni kama tunajaribishia watu, ni maelfu ya watu waliokusanyika hapa, lakini bado tunamshukuru Mungu kwa vitabu ambavyo vimepatikana hapa.
Je, unawaambiaje wale ambao wamefanikisha kuchangia vitabu ili uweze kuwagaia wananchi wa eneo hili?
Kwa kweli tunawashukuru sana waliotoa michango yao, waliojinyima kwa ajili ya kufanikisha jambo hili la wokovu kwa wengine. Bwana atawabariki. Na kwa sababu tunaanza mwaka huu mpya, ninajua Mwenyezi Mungu kabla mwaka huu hujaisha, hata wao watafanyia jambo la wokovu katika mambo yao. Bwana atawabariki zaidi, atawazidishia zaidi.
Asante sana. Katika kazi yako ya kugawa vitabu, una uzoefu nayo kwa muda gani?
Nina muda kidogo na nina uzoefu nayo ya kuwaomba washiriki waweze kuchangia vitabu na uzoefu nayo. Nakumbuka mwezi wa tano mwaka huu nilifanya huduma hii, niliomba washiriki waweze kuchangia vitabu kwa ajili ya program maalum tulienda kuifanya Bukoba, mkoa wa Kagera, kijijini kwetu nilikotokea. Kula hakuna kanisa la Waadventista wa Sabato, na mimi nimekuwa nikitamani kabisa na kwetu nako kuweko kanisa. Kwa niliwaomba washiriki, tulipata vitabu vingi zaidi ya 3000, vitabu vya Sabato ya kweli na vitabu vya Mungu katika historia. Tulipata vitabu zaidi ya 3000, tulienda kugawa kule kila nyumba zaidi ya kata tatu na vijiji vyake vyote tuliwagawia vitabu. Kwa uzoefu nilikuwa nao wa kuwaomba washiriki waweze kuchangia vitabu kwa ajili ya utume kwa wengine.
Asante sana. Mungu wa mbinguni aweze kukubariki sana katika kazi hii. Na katika pesa ambazo zimetumika kugharamikia vitabu hivi, kwa nini isingefanyika kufanyia mahubiri ya hadhara, imefanyika kutengenezea au kupata vitabu hivi kuja kugawa bure eneo hili?
Ni kweli mahubiri hadhara kweli ni njia ambayo iliwekwa kwa ajili ya wokovu wa watu wengine, na ziko njia nyingi za watu kumpokea Kristo. Kuna mahubiri ya hadhara hayo yanaleta watu kwa Kristo. Kuna watu wanaotoa misaada kusaidia wahitaji, inaleta watu kwa Kristo. Kuna watu wanamfuata Kristo kwa sababu ya kwaya. Kuna watu wanamfuata Kristo kwa sababu amefanyiwa wema fulani. Kuna watu wanamfuata Kristo kwa sababu tu ameona kwaya inaimba vizuri. Lakini sasa njia hizi ukija kuzitafakari, mtu akija kwa sababu tu ya kwaya inaimba vizuri, siku ikishuka viwango anahasi. Siku mhubiri akihubiri upendo wa Kristo na anavyosaidia na anavyotenda miujiza, siku akija akaingia katika jaribu fulani anarudi nyuma. Lakini njia hii ya vitabu, mtu aliyesoma kitabu mwenyewe na akaujua ukweli mwenyewe, akimpokea Kristo, hata akikutana na changamoto hipi hawezi kurudi nyuma, hawezi kurudi nyuma kwa sababu alisoma kitabu, ndicho kilichompatia ujumbe na ujumbe wake haubadiliki. Kwa mtu aliyekisoma kitabu anadumu kwa Kristo, hawezi kurudi nyuma. Ndio maana tulichagua kuhubiri kwa njia ya kitabu, maana mtu anayekuja kwa kitabu Anadumu kanisani. Lakini wanaokuja kwa kuhubiriwa, akikutana changamoto fulani anarudi nyuma. Akiletwa na mshiriki fulani amemwonyesha upendo, siku upendo ukipungua anarudi nyuma. Ila aliyekuja kwa kitabu, na hata ukifanya tathmini sasa hivi washiriki waliokuja kwa vitabu ni wengi na wanadumu kanisani, maana alikuja kwa kusoma ukweli mwenyewe.
Asante sana ndugu mwinjilisti James. Na ndugu mpenzi mtazamaji, tupo katika eneo la Nyerere Square, nami ni mwinjilisti James amenipatia kitabu cha Sabato ya Kweli bure kabisa. Basi ukifika hapa eneo la Nyerere Square unaweza ukapatiwa kitabu hichi bure pasipo gharama yoyote. Ndugu mwinjilisti James, unawaambiaje wananchi ambao wamekuja kusherehekea sikukuu hii ya mwaka mpya ambapo unaenda kuwagaia vitabu hivi bure? Hebu maneno matamu mazuri machache ya kuambia wakazi hawa wananchi wa eneo hili.
Mimi ninachowaambia wapokee ujumbe huu na wausome. Hapa kuna ujumbe unaookoa, itawasaidia kujua historia ya hizi siku ambazo wanazitumia wanadamu kumwabudu Mola wao. Kuna wanaomwabudu Jumamosi, Jumapili, Jumamosi, Ijumaa. Kwa hiyo itawasaidia kujua kila siku ilianzishwaje na ipi kati ya hizo tatu iliyo halali kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kitabu kinachotoa historia nzuri, najua watabarikiwa sana, ila msingi tu wasome.
Asante ndugu mwinjilisti James kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati. Naam ndugu mpenzi mtazamaji, fika sasa eneo la Nyerere Square, kuna gawio la vitabu vya Sabato ya Kweli Ijumaa, Jumamosi au Jumapili, ni bure pasipo gharama yoyote. Mimi mtangazaji nimepatiwa kitabu hichi na mwinjilisti bure, sijalipia gharama yoyote. Fika hapa uweze kupatiwa kitabu hichi bure. Nikutakie heri ya mwaka mpya na fanaka wewe pamoja na familia yako. Wako mtangazaji ni Jafet Tweve wa SAVP. Asante.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.